Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tupo katika msimu wa sikukuu. Kwanza nikutakie heri ya Krismasi na mwaka mpya wa 2025, tukiwa tumesalia siku chache tu kuelekea siku yenyewe ya mwaka mpya, ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 2024, ambapo bado siku mbili ya tatu mambo yanakaa fresh. Lakini kubwa zaidi nataka tuungane na Watanzania wote kwenye msimu huu wa sikukuu kuhakikisha kwamba tunasherekea kwa utulivu na amani, tukiwa tunaziangalia kwa ukaribu familia, lakini pia tusisahau majukumu yetu kama wazazi kuhakikisha kwamba wote tunakuwa sambamba katika hali ya kawaida tu bila kuwepo na utofauti kuonyesha kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini niko na mgeni katika msimu huu wa sikukuu ambapo ametutembelea katika studio zetu za Asili Yetu TV, na niko na mgeni, lengo ni kupiga naye story kuhusiana na msimu huu wa sikukuu, lakini pia kupata yale machache. Yeye ni mmoja ya viongozi hapa Njombe, Tanzania. Bwana mgeni, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV, tunaomba ujitambulishe ili uweze kujua we ni nani.
Ya, jina langu naitwa Alata Nyagawa. Mimi ni diwani wa kata Njombe mjini, mahali ambapo hii TV yetu ipo.
Yeah. Yeah.
Namshukuru Mungu kwamba tunaendelea kusherehekea hizi siku za kufunga mwaka, kumaliza mwaka 2024.
Asante. Bwana, tupo na diwani Nyagawa, mkuu wa kitengo chake cha uongozi Njombe mjini, tuko naye hapa, na hapa Asili Yetu TV ni sehemu yake ya uongozi kwa sababu ipo kwake. Bwana, tunataka tupige story. Bwana diwani, tuko msimu wa sikukuu mwishoni kabisa mwa mwaka. Pamekuwa na matukio mengi hususan msimu wa sikukuu, mazuri na mabaya. Lakini mara nyingi tumekuwa na desturi kwamba mwishoni mwa mwaka matukio mabaya yanakuwa mengi zaidi kuliko mazuri. Unaweza ukasema ni kwa nini yanatokea haya mengi zaidi, ikiwemo ajali, watu kutekwa, ipi na hapa na hapa pale?
Ya, ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, kiukweli kuna shida kubwa. Mwishoni wa mwaka inatokea mambo ya ajabu ajabu mengi, na hii si kwa bahati mbaya, ni kwamba wale waliohamasisha uwepo wa siku hizi za mwaka mwishoni wa mwaka wanacheza sana saikolojia ya watu. Watu wengi wanaamini ndio kipindi cha kunywa sana pombe, kipindi cha kusafiri sana, kipindi cha kufanya starehe kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo unaona sasa hata matukio basi yaliyo mengi maovu yanatokea. Juzi hapa kulikuwa na siku za kufunga mwaka za Christmas kwa mfano. Ukipita hapa mjini Njombe kwenye mahoteli makubwa, unashangaa watoto maelfu kwa maelfu wanakwenda kucheza michezo, wanakwenda kushangaa. Na mpaka nikashangaa, nikaogopa, nikasema hiki ni kitu gani? Yaani ni propaganda juu ya hizi siku za kufunga mwaka. Kwa hiyo media, vyombo vya habari inawezekana mmesaidia sana kupromote hizi siku mpaka zinaonekana za kipekee. Na kama nchi pia utaona mikoa mingi watu wanasafiri wanakwenda nyumbani kwao kwa sababu tu kwamba hili tukio ni tukio ambalo kisaikolojia Watanzania wameingizwa kitu kwenye ubongo kwamba ndio sikukuu muhimu ambazo wanaweza kunywa pombe kwa wingi, wanaweza kufanya starehe mbalimbali kwa wingi kuliko wakati mwingine wowote. Jambo hili linahitaji kwa kweli kufikiri zaidi.
Okay. Na umesema kwamba ulipita baadhi ya maeneo kwenye sikukuu ya Christmas ukaona watoto wengi maelfu kwa maelfu. Kwa mtazamo wako wewe kama kiongozi, mazingira yale kuwepo na watoto wengi vile, unadhani kuna usalama kiasi gani?
Ya, ni kweli niliona kwa mfano waliokuwa baadhi ya hoteli ambazo ziko jirani na barabara, vijana wetu wa usalama walikuwa wako pale kuhakikisha kwamba pengine watoto hawagongwi na magari yanayopita karibu na ile hotel, lakini ya kuna wanajitahidi kuwa na ulinzi, lakini sina uhakika kwa sababu kwa idadi ile ni kubwa.
Yeah.
Na vijana wanaokwenda maeneo haya ni watoto wa miaka 5 mpaka miaka 20 ni wengi. Unajua ni wengi. Yaani mpaka unashangaa kwamba
Na kila mtoto unakuta na tabia yake.
kila mtoto ana tabia yake, na ni kipindi kigumu. Ninaona kama kuna shida mahali, kuna shida mahali ya propaganda juu ya hizi sikukuu, kwamba ni sikukuu kwa ajili ya kukutana, kufanya starehe, kunywa pombe kama ulivyosema. Ninadhani kuna shida mindset, lazima Zibadilike kidogo, kwa sababu Christmas kwa mfano na hii miaka ni vipindi vya kujadili zaidi hatima ya maisha kwa miezi 12 iliyopita, nini umefanikiwa na wapi umefeli.
Okay.
Nchi za wenzetu, siku kwa mfano mwaka mpya unapoingia ile siku inaitwa Sylvester. Sylvester maana yake tarehe 31 kwenda tarehe 1, ule mkesha ule kwa nchi nyingi za Ulaya ni muda wa kupambana na adui shetani.
Tarehe 1 mkesha ule tunasema.
Kwa hiyo watachoma matairi, wataimba, watapiga fataki ili kumfukuza huyo nani? Huyo shetani. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania tunajaribu kukopi, lakini hatujafanikiwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pengine ukitembea duniani hapa utagundua kwa nini hiyo tarehe 31 ambayo inaitwa kwa lugha za wenzetu Sylvester ni muhimu. Walikuwa na kitu, wana agenda kwamba kuna shetani anatakiwa afukuzwe. Anachoma mpira.
Mheshimiwa Diwani, umenipa kitu ambacho kiuasilia kiukweli sikuwahi kufikiria. Mimi nilikuwa nafahamu kuchoma matairi, kupiga fataki ni kama vile watu furaha ya kuvuka mwaka, lakini kumbe maana yake
Maana unamchoma shetani.
tunamchoma shetani.
Kwa hiyo ndio maana piga zile fataki zinasimama badala ya bomu, sio ili huyo shetani apigwe. Apigwe. Sasa huku kwetu nikasema unachoma tairi kwa ajili ya agenda ipi? Yaani sasa kuna hilo watu wanaelewa kwamba sasa basi upunguze basi matendo maovu.
Shetani huyo si yupo humu?
Kama ni shetani naamini ana mahusiano ya moja kwa moja na matendo maovu, basi ingechomwa kwa kumaanisha kwamba okay, sasa tunachoma madhambi yote, manguvu ya giza yote yaondoke katika jamii, mauaji, katika wizi na nini. Sasa sisi imekuwa ni kinyume, yani unafanya sherehe wala hujui unafanya kwa ajili ya nini. Na wenzetu sherehe yenyewe sio tarehe 1, ni tarehe 31. Yani ile tarehe 1 nchi za wenzetu hakuna mtu barabarani,
Panatulia, watu wanaanza mwaka mwingine huu.
yani wanafanya kitu kingine. Kwa hiyo sherehe ni kubwa. Ile tarehe 31 kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku kwa wenzetu ni sherehe kubwa sana, kwa sababu wana agenda ya kufukuza.
Sasa tufate kwa upande wetu sisi kwa huku Tanzania kwamba taasisi ambazo zimekuwa na upande wa kumkemea zaidi shetani, taasisi za kidini, Wakristo na Waislamu.
Yeah.
Kwa nini haya matairi na hizi fataki zisipigwe zaidi makanisani na misikitini, kwamba kule ndo taasisi ambazo ziko kwa ajili ya kumtoa huyu shetani? Kwa nini tukachome barabarani?
Ni kwamba haya mambo ambayo huku yanaonekana ni ya dini, kwa wenzetu kule Ulaya yalikuwa ni mambo ya kipagani tu. Kwa mfano sherehe za mwaka mpya hazikuwa sherehe za kanisa au za msikiti, ni sheria za wanataaluma wa zamani huko Ulaya.
Zilikuwepo kabla hata ya dini kuja,
Hata kabla ya dini kuja, kabla ya Ukristo, kabla ya Uislamu, walikuwa tayari wanafanya haya mabadiliko, mapinduzi makubwa, mwaka mpya. Yani mwaka mpya unakuja sasa, tukio sasa lazima lifanyike hili. Kwa hiyo ni utamaduni wa watu ambao sasa wakati wa koloni wamekuja huko Afrika, walikuja na hizo tamaduni moja kwa moja zikaingia kwetu. Ndio maana kanisani au msikitini kuna baadhi ya makanisa yanajaribu kukopi utamaduni wa wazungu, kwenda kwenye ibada na kujaribu kufanya tathmini. Ni kama inataka kubadilika kidogo. Yaani huku tunajadili okay, miezi 12 tumefanya nini, tumefanikiwa wapi na tumekwenda wapi. Kuna tafakuri fulani, tunatafakari mambo makubwa yaliyofanyika kwa miezi 12. Ni jambo zuri sana, lakini ukiingia kwenye historia utakumbuka kwamba hili hajawahi kuwa la Kikristo wala Kiislamu, ni swala la kipagani kama upagani mwingine. Kwa hiyo hii wataalamu wa kwanza walioanza kubadilisha hii kalenda walijitahidi, wamefanikiwa kutusukuma
kuitoa kwenye upagani wameleta kwenye dini na imetembea.
dini, na sasa sisi imekuwa ni utamaduni sasa. Yeah.
Juzi hapa tumepata kisa kimoja cha mtoto Grayson ambaye ni mtoto wa mfanyabiashara pale jijini Dodoma. Mama yake alienda kwenye sherehe za mkesha wa mwaka mpya. Ilikuwa Christmas, Christmas. Kaenda kwenye sherehe kusherehekea nafikiri kwa mchana, lakini alimkabidhi yule mtoto kwa bodaboda. Kurudi akamkuta yule mtoto tayari ni marehemu, amefariki, lakini mazingira aliyofariki kwa uchunguzi wa jeshi la polisi alipigwa na kitu kizito kichwa. Hii imeshtua wengi wa Tanzania wengi.
Watu wanashindwa kujua kama wazazi. Kwenda na mtoto kwenye sherehe changamoto, kumbakisha nyumbani bado changamoto. We kama mzazi, Mheshimiwa Diwani, unashauri nini kwa wazazi wenzio, haswa msimu wa sikukuu, waende na watoto kwenye maeneo ya starehe, wawaache nyumbani, wawakabidhi, wapeleke kwenye vituo maalum vya kulelea? Kuna daycare kwa ajili ya kulea watoto, wawapeleke kule. Kipi ambacho wewe unashauri kama kiongozi wetu diwani?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli hili jambo linasikitisha. Kilichotokea kule Dodoma ni moja tu tukio lililoripotiwa. Lakini kipindi hiki cha sikukuu kubwa kuna mambo ya hovyo mengi yanafanyika. Kuna watu wanaumizana sana, wanapigana ngumi, wanaibiana sana, kwa sababu nyumba nyingi sana zinabomolewa kipindi cha siku hizi. Na watu wengi nadhani kuna tatizo mahali. Kama nilivyosema, kuna tatizo la kisaikolojia. Unajua nimekuwepo kule Ulaya miaka mingi. Hizi sherehe zinashirikiwa tofauti kidogo. Sisi ni kama tumezidisha.
Tunaweka fujo.
Yani ni fujo, wala sio sherehe tena. Wala tutafakari, ni tu kwamba leo ni mwaka mpya, leo ni Christmas, ni enjoy tu, yani nijirushe tu, yani kumwagilia moyo. Kunasema mimi Christmas itakoma. Yani kwa hiyo wananchi wetu nadhani kata yetu, kwa mfano mimi ni kiongozi wa kata ya Njombe mjini ambao ndio makao makuu ya mji huu. Ninajaribu kushauriana na wenzangu kwamba tufikiri zaidi katika mambo tunayoyafanya. Tukifikiri, tukitumia ubongo kufikiri zaidi kwamba hili liko sahihi au haliko sahihi. Hivi kwa nini ujiachie kiasi hicho? Nyumba yako haina usalama, watoto wako hawana usalama kule nyumbani, wala hujui. Unasema sasa fungulia mbwa, hata watoto sasa leo mnaachiliwa tu, nendeni tu, kama mnafanya uhuni kafanyeni. Sio malengo ya hizi sherehe. Sherehe hizi ni sherehe za kutafakari zaidi. Kwa Wakristo, kwa mfano Christmas inapokuja ni sikukuu za kufikiri mambo makubwa ambaye Mungu alifanya kwa dunia. Kulikuwa na mambo gani kabla ya kuja Ukristo? Kulikuwa pengine na maovu, kulikuwa na umalaya, kulikuwa na ukahaba, kulikuwa na wizi. Sasa kuna mtu anazaliwa anakuja kubadilisha mindset ya watu. Acheni ukahaba, acheni umalaya, acheni wizi. Sasa nyinyi siku hiyo ambayo ni mambo ya kutafakari makubwa ndio mnajiachia sasa. Ulikuwa hunywi pombe, unakunywa pombe. Ulikuwa ufanyi umalaya, unafanya umalaya. Unakwenda kuiba, unafanya michezo yote ya hovyo siku hizi. Namna gani watoto wetu tuliowazaa tunawasamehe namna gani pale ambapo watakuwa wametukosea? Lakini la tatu ambao ni kubwa zaidi ni uwezo wa serikali zetu kutoa ajira kwa vijana wetu.
Hiyo ni changamoto.
Kwa sababu ukiangalia wale wanaojiuza, wanaofanya kazi kwenye bar, wengi utaona wamemaliza chuo kikuu, wako chuo kikuu wamemaliza form 4, wamemaliza form 6. Unasema sasa inakuwaje unaweza kuja kufanya biashara ngumu kama hizo? Nasema no, sina mbele wala nyuma, sioni namna yote. Yaani naona kila mahali ni giza, bora nifanye tu biashara hii ili pengine nipate mkate wangu wa siku. Na wanadanganyana sana kwamba okay, huku kunalipa bwana, ukipata mteja mzuri unapata laki, una laki, laki mbili, kwa mwezi unashangaa una milioni 10. Sasa he, kumbe kunalipa basi. Sasa kwani ni shida ni nini? Si nitumie tu basi, Mungu amenipa hiki bure, basi na mimi nitumie huku. Hili jambo kama taifa ni lazima kwetu tujiongeze sana. Hatuwezi kuendelea kuruhusu watoto wetu wa kike na wavulana wakawa loose namna hiyo. Tunatengeneza kizazi gani jamani?
Asante. Ushauri wako sasa kwa jamii kupitia janga hilo ambalo tumelizungumzia.
Ya, ni shauri tu jamii ya Njombe. Tuanze na Njombe yetu hii. Tukubali kwamba kuna maadili ya Wanjombe. Na haya maadili ya Njombe yanatakiwa kulindwa na kutunzwa, kuhifadhiwa. Mahali pengine lazima tutumie nguvu kidogo kwamba huu sio utamaduni wetu. Tumepita kwenye mitaa, tumegundua hapa mitaa fulani siku za sherehe hizi unashangaa gari linapita la matangazo, watoto wetu wako uchi, wanarusha tu makalio, wako uchi kabisa. Lakini bado jamii inasikitika moyoni, lakini hatujachukua hatua yoyote ile kuhakikisha kwamba hili jambo linakoma katika jamii. Kwa hiyo niwasihi wana Njombe, tuna utamaduni wetu na utamaduni wetu mwenye kuulinda ni sisi wenyewe watu wa Njombe. Tuulinde huu utamaduni ili Njombe yetu ibaki salama. Vinginevyo tukiamua kuachia na sisi tukawa loose kama wenzetu walioamua kuwa loose, basi maisha yatakuwa sio sawa.
Asante. Tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu ikiwa ni mwaka mpya. We diwani binafsi umejipanga kusherehekea vipi? Unasherehekea tarehe labda 31 au tarehe 1, lakini tunataka tujue kama kiongozi wetu umejipanga kusherehekea vipi wewe?
Ya, mimi kwa kweli kwa miaka yote tangu napata akili kuwa na ufahamu, Nimetafsiri siku ya mwaka mpya kama ni siku ya kutafakari makuu mengi ambayo nimepitia kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa na familia nyumbani, najaribu kupitia nyaraka mbalimbali, kama ni madeni, kama ni nawadai watu, kupitia nyaraka na kujaribu kufikiri na familia, tunakwendaje jamani kwenye msimu mpya, mwaka mpya. Hii kwa kweli tumejitengenezea utamaduni. Kwa hiyo yes, tunaweza mchana tunaamua tunakwenda kula chakula kwa pamoja mahali fulani, mahali pazuri, tunakula, lakini jioni ile tumekubaliana ni jioni tulivu. Hatujawa na utamaduni wa kwenda kuchoma matairi kwa sababu sisi shetani tunamfukuza kwa namna nyingine kidogo. Hatufukuzi kwa njia ya matairi kwa sababu matairi kuchoma pia unachafua mazingira. Na kupiga kelele, kwa mfano unapiga madebe barabarani, unachafua mazingira. Kwa hiyo sisi tunadhani pengine watu watuige pia kutulia, utulivu mkubwa kwa wakati wa kuanza mwaka mpya unahitaji sana. Ukianza vibaya mwaka mpya, utamaliza mwaka vibaya. Asante sana.
Hapana, huo ni ushauri wa kwake Diwani Nyagawa. Amekwambia yeye na familia yake wana desturi ya kusherehekea kwa kutulia, lakini kutafakari yale yote ambayo ameyatenda mwaka mzima, miezi 12 ambayo imepita, lakini kubwa zaidi pia kujipanga upya na kuanza mwaka unaofuata. Na hiyo ndio desturi yake ya kushangilia, na ametushauri kama wananchi wake tumuige ili tuwe mfano na tuweze kuepukana na magrupu ya kuchoma matairi, uvamizi, upigaji wa kelele, uvunjifu wa amani, ili nchi yetu ibaki kwenye ustaarabu na utaratibu ambao unaleta mvuto hata kwa wageni wanapotutembelea. Bwana, shukrani kwa diwani ambaye tulikuwa naye, ulikuwa nami katika upande wa majadiliano tukiwa tunajadili kwenye msimu huu wa sikukuu kipi ambacho tukifanye kuepukana na haya ambayo yanakwenda kujiri haswa msimu huu wa sikukuu, ikiwa pamoja na ajali, ukosefu wa amani, vibaka, majambazi na mengine mengi, haswa katika mazingira yetu ya kawaida ambayo tunaishi. Asante kwa wewe mtazamaji ambaye ulikuwa umeungana nami tangu hapo mpaka mwisho huu. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Nyuma kamera tulikuwa naye Uncle G. Usisahau tu kulike, kusubscribe, lakini pia una share ili tuweze kuona wengi zaidi na ujumbe huu ukafikia wengi watu ili tuweze kuenjoy zaidi kwenye sherehe ya mwaka mpya. Kwa niaba ya Asili Yetu TV nikutakie heri ya mwaka mpya wenye mafanikio mema 2025. Asante sana.